Timu ya Simba imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Biashara United katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Karume mkoani Mara. Mabao ya Simba yalifungwa na John Bocco dakika 34 na 41 na kuifanya timu hiyo kufikisha alama 69 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba inazidi kuisogelea Yanga kileleni baada ya kufanya vyema kwenye mechi zao za viporo, ambapo kwa sasa wamebakiza pointi 5 ili kuzifikia 74 za wanajangwani ambao wameongoza ligi kwa muda mrefu. Yanga ndio kinara wa ligi kuu Bara kwa pointi 74 wakiwa wamecheza mechi 32, huku watani wao wa jadi Simba wakiwa wamecheza michezo 27 na wamefikisha pointi 69. John Bocco ndiye aliyeleta amsha amsha kwa timu yake baada ya kufunga mabao mawili kipindi cha kwanza dakika 33, akiambana mpira kutoka katikati ya uwanja na kuwapangua mabeki kisha kupiga shuti lililomshinda kipa wa Biashara. Dakika 40 Asante Kwasi alimtazama Bocco akiwa ndani ya 18 akamchongea pasi aliyoiunga kwa kichwa na kuipatia Simba bao la pili. Hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza Msimbazi walikuwa mbele kwa mabao 2-0. Kipindi cha pili timu hizo zilikuwa zinashambuliana kwa zamu, ambapo kocha wa Simba Patrick Aussems alifanya mabadiliko. Baada ya mchezo huo kumalizika, kocha wa Biashara Amri Said amesema Simba ni timu yenye wachezaji wazoefu, alitegemea kupata ushindani wa hali ya juu, na mnukuu anasema kila mechi kwetu tunahitaji kuiheshimu ili kuweza kujikwamua nafasi mbaya, alisema kocha huyo. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.